Ni furaha ya namna gani Bwana ameifanya siku ya leo? Ni shangwe la namna gani Bwana ameifanya siku ya leo? Piga tena kelele za shangwe kwa ajili yake, kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Wow, ni furaha yangu kuwaona watu wa marika tofauti, watu wa makabila tofauti, watu wa dini tofauti, watu wa madhehebu tofauti, watu wa jinsia tofauti.
Yes. Amen.
Tumekusanyika kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Katika madhabahu ya kumfurahia Bwana. Mwambie jirani yako, tuko kwenye madhabahu ya kumfurahia Bwana. Tuko kwenye madhabahu ya kumfurahia Bwana. Yaani hii ni madhabahu ambayo inakulazimisha umfurahie Mungu hata kama hutaki.
Hapo sasa.
Ndio maana ukituona watu wa madhabahu hizi tuna shangwe tu. Haleluya! Mchana wa leo tunataka tukuambukize furaha ya madhabahu hii. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ametupa kanisa la ushirika wa Kikristo. Mwambie jirani yako, tuko kwenye kanisa la ushirika wa Kikristo. Hatuko kwenye kanisa la ushirika wa madhehebu fulani. Tuko kwenye ushirika, fellowship na Kristo. Kwa hiyo hatuangalii dini, hatuangalii kabila, hatuangalii dhehebu, hatuangalii rangi, hatuangalii huyu mfupi, huyu mrefu, huyu amevaa bukta amekuja madhabahuni, huyu amefunga lemba amekuja.
No, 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 no.
Hao wote wapo mahali hapa kwa ajili ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Sawa sawa na Matendo 2:21 kwamba wote walikusanyika pamoja wakasali, wakaumega mkate nyumba kwa nyumba, alafu Bwana akaliongeza kanisa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina furaha sana watu wa Mungu. Ni siku ambayo nilitazamia sana na nilitarajia sana na niliomba sana kwamba Mungu atufikishe siku ya leo, na siku si imefika Bwana.
Amen. Ndio. Si ndio Bwana?
Tunamshangilia Bwana. Piga tena makofi kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Haleluya. Nasema hivi kwa sababu si tu kwa ajili ya vijana wetu wale sita ambao tunawapongeza. Ninajua kwamba watakuwepo na wengine ambao pia wako kwenye level ya miaka yao ya tatu, wamegraduate either kwenye association mbalimbali, lakini wamejoin na sisi hapa tuna furaha pia pamoja nao, kwa sababu tunajua mioyo yao inasema hakika ni Ebeneza.
Amen. Mm.
Kama si Mungu alitushika mkono kutusaidia leo tusingekuwa hapa.
Mm.
Wangapi wamedisco Bwana?
Ndio.
Wangapi wamesapu huko wamerudia rudia na bado hawajafika, na wengine wameishia njiani, lakini Bwana ametusaidia.
Amen.
Na kama Mungu ametusaidia, lazima tuwe na furaha ndani ya mioyo yetu ya kwamba si kwa nguvu zetu wala kwa uweza, ila ni kwa neema na rehema za Mungu wetu.
Sana. Mm.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nina furaha kuwatambulisha watu wachache tu kwa mbali, baadaye tutawafahamu vizuri. Lakini nimefurahi kumuona Pastor Vanessa, naomba tupungie mkono. Nampenda sana mtumishi wa Mungu huyu.
Wow.
Amekuja kufurahi pamoja na sisi. Lakini nipo tu na mpendo wangu, dada yangu anaitwa mtumishi wa Mungu Grace. Pungie Bwana Yesu makofi na kijana wake.
Amen.
Haleluya. Na wengine nitawatambua baadaye. Lakini vijana wetu wa UDOM, the way from UDOM jamani, all the way from UDOM to here. Piga makofi kwa ajili yao.
Yeah.
Haleluya. Haleluya.
Yeah.
Haleluya. Nijitambulishe tu unifahamu. Mimi naitwa Pastor Jamila Mdee, ninampenda Yesu. Nimeokoka. Ndiye mama wa nyumba hii.
Mm. Mm.
Ninawapenda na wageni, simnipigie makofi.
Amina.
Haleluya. Ninawapenda vijana sana sana.
Mm.
Na nilipofika jambo hili nikasema, kule wanasemaga piga ua kwa ajili ya Bwana, tutapiga ua lakini hamna atakayekufa.
Garagaza.
Lakini utukufu ni kwa Mungu wetu.
Mm. Amina sana.
Haleluya. Kwa heshima na taadhima, kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu, niseme machache kwa ajili yake.
Amen.
Ni kaka anayempenda Yesu.
Mm-hmm.
Haleluya. Ni kaka ambaye tumetoka huko.
Amina. Mm.
Yaani anajua kwenye level ya vijana amemtumikia Mungu huko vyuoni mpaka mahali Mungu amemfikisha, amemheshimisha, bado anamtumikia Mungu.
Mm. Mm. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amesoma, bado anasoma, kuna kitu aliniambia anamalizia, lakini anafanya kazi.
Na bado anatumika, ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu.
Amina.
Na mara zote akisikia simu yangu, meseji yangu, anasema ndio kwa ajili ya Bwana, amen pastor, nitakuja.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati namwambia kwa ajili ya ibada hii, nilimwambia nikiwa Dubai. Sema nikiwa Dubai.
Ukiwa Dubai mama.
Salamu kutoka Dubai. Haleluya.
Amen.
Wiki iliyopita siku kama ya leo nilikuwa natoka Dubai na kuja Tanzania.
Wacha wewe.
Nilipata siku 4-5 kuwa Dubai, kuangalia mji wa Dubai. Sasa kama mimi nimeenda na wewe unaenda. Sasa umpigie Bwana Yesu makofi. Maana kama alivyo mama na baba ndivyo watakavyokuwa watoto.
Amen. Watoto wake.
Ni swala tu la muda. Kwa hiyo nikiwa kule nikamkumbuka katika roho, nikamtext, nikamwambia mtumishi wa Mungu, mwalimu wangu, rafiki yangu, nina ibada nzuri na Bwana ameniambia utashiriki pamoja na mimi. Akaniambia na mimi jana nilikuwa nakuwaza, amina pastor, nitakuwepo. Hivi unaelewa hiyo kitu?
Amen. Ndio.
Ni mnyenyekevu sana kwa ajili ya Kristo na anampenda Mungu, anapenda hii madhabahu na watu wa hii madhabahu, ana familia, atajitambulisha. Lakini natamani to pay attention, to empty our cup, tumsikilize. Ana vitu vya kutusaidia kama vijana, kama kanisa, kama watumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Pigie tena Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natamani tuimbe wastahili wewe Bwana. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana,
Kwa sababu wewe ni Mungu wala hapana Mungu mwingine kama wewe. Tunakusifu, tunakutukuza na tunaliinua jina lako. Hajawahi kuwapo Mungu kama wewe, hayupo Mungu kama wewe, na hata kuwapo Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni mwanzo, tena wewe ni mwisho. Asante kwa ajili ya muda na wakati huu mzuri ambao umetupa neema tena ili tuweze kujifunza neno lako kwa sehemu. Ninaomba Roho Mtakatifu uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi kama ulivyokuwa pamoja nasi katika vipindi vilivyopita. Roho Mtakatifu, tunakuamini tena kwa vipindi vilivyoko mbele yetu. Nami ninajikabidhi chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu, e Bwana, nikiomba ukanitumie tu kama chombo chako kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye atasikia ujumbe wa neno hili, e Bwana, kuwepo na hatua katika maisha yake, katika jina la Yesu, amen. Ninaomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa neema yake tena kwamba tuweze kushiriki neno. Na kabla sijaleta ujumbe, nilipokuwa nimekaa pale na tulipokuwa tunaendelea kumwabudu Mungu na mchungaji alipokuwa akiongoza ibada, nikapewa neno kwa ajili ya mchungaji na kwa ajili ya huduma ambayo Mungu amewapa. Mchungaji Jamila, Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya sura 54 kuanzia mstari wa pili, anasema panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Kwa maana utaenea upande wa kuume, upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Hili ni neno la Mungu kwa ajili yako. Ninaomba kanisa tusimame. Ninaomba kanisa tusimame. Mchungaji Jamila, naomba uje hapa hapa hapa. Kanisa tutanyosha mikono huku mbele karibu. Kuna neno ambalo Mungu amenipa, nitakwenda kulifundisha, lakini kabla ya hili neno, nitakapokuwa ninafundisha hili neno, kuna vitu ambavyo Mungu ataendelea kusema na mchungaji na huduma na utumishi ambao Mungu amekuitia. Lakini hili neno Mungu anasema panua mahali pa hema yako. Ina maana kuna dimensions ambazo Mungu anakupeleka. Kuna viwango ambavyo Mungu anakupeleka katika huduma. Na Mungu anasema kwa sababu umekuwa mwaminifu katika madogo ambayo aliyaweka mikononi mwako, Mungu anakupeleka katika viwango vingine vikubwa zaidi. Kwa sababu ulikuwa na neema na uwezo wa kuvumilia katika vile vidogo ambavyo Mungu alikuwa amekupa, kuna dimension mpya ambayo Mungu anakupa. Kuna viwango vingine ambavyo Mungu anakupeleka. Anasema kwa sababu haukuzidharau siku za mambo madogo, there are good days ahead of you. Kwa sababu ulivumilia. Na Mungu anasema kuna wakati ulitoa fedha zako, ulitoa katika akiba yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na wakati mwingine ulikuwa unajiuliza Mungu uko wapi? It was as if God was quiet. But God says, even in his stillness, he is working on your life. And he is faithful. Liko neno ambalo Mungu alikupa wakati mnaanzisha hii huduma. Lile neno anasema yeye ni mwaminifu. Na ni wakati sasa. Ni wakati sasa. Ni wakati sasa wa zile dimensions ambazo Mungu ulikuwa umekusudia kwa ajili ya mtumishi wako. Viwango ambavyo Bwana ulikuwa umekusudia kuvifungua katika huduma ya mtumishi wako. Sawa sawa na neno hili ambalo Roho Mtakatifu umetupa, e Bwana. Sawa sawa na neno ambalo umeliachilia kupitia mimi, e Bwana, kwa ajili ya mtumishi wako.
Mungu anasema panua mahali pa hema yako. Mungu anasema lile neno alilokuambia ni kweli. Mungu haongei uongo. Anasema yeye sio mwanadamu hata akaongea uongo. Mwanadamu anaweza akaongea uongo, lakini Mungu hawezi kuongea uongo. Anasema yale mambo yote aliyokuambia wakati anakuita katika huduma, they are coming to pass.
Yes, Lord.
Kanisa, inua mikono kwa mtumishi wa Mungu huku. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu maneno yako ya unabii na maneno yako ambayo ulizungumza na mtumishi wako hata kabla ya huduma hii kuwepo, ni wakati sasa ambao Bwana anakwenda kufungua dimension mpya katika huduma na katika utumishi wake. Asante kwa sababu kupitia neno lako katika kitabu cha Isaya umesema kwamba apanue mahali pa hema yake, apanue mahali pa hema yake, na avikaze vigingi vya hema yake, na ayatandaze mapazia yake, maana ataenea kote kote. In the name of Jesus Christ. Mahali ambapo watu walikuwa wakai, oh Bwana Mungu, ule upako na ile neema, ule upako na ile neema, ule upako na ile neema katika huduma na katika utumishi wake, kwa sababu alikuwa mwaminifu katika mambo madogo. E Bwana, utamweka katika mambo makubwa. In Jesus name, amen. Mungu akubariki sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tukae kanisa la Mungu. Kama alivyonitambulisha mchungaji, mimi naitwa Mwalimu Abel Samson. Ni mara yangu ya pili kuwepo hapa. Namshukuru Mungu sana. Nimefurahi kuwaona wanafunzi wa vyuo kwamba wameweza kufika mahali hapa, na wale ambao wanamaliza, hongereni sana. Mimi nilimaliza chuo miaka 8 iliyopita. Shahada yangu ya kwanza nilisoma uhandisi wa kompyuta, computer engineering. Kwa mimi ni mhandisi wa kompyuta na mawasiliano kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na sio tu mhandisi, lakini mhandisi ambaye nimesajiliwa.
Amen.
Shahada yangu ya pili nilishamaliza mchungaji.
Amen.
Nilisoma Masters of Science in Project Management, usimamizi wa miradi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Amen.
Hiyo inatosha, si ndivyo? Na mke wangu hajaweza kufika leo kwa sababu yeye yuko safarini, lakini ana taarifa kwamba niko mahali hapa. Basi hiyo inatosha kwa utambulisho. Kwa hiyo Mchungaji Jamila, nakushukuru sana kwa kunipa neema, na ninaamini Mungu alikusudia ibada. Kama mchungaji alivyosema, siku moja kabla ya mchungaji kunitumia ujumbe kwamba ananialika niweze kuhudumu hapa, jana yake nilikuwa nimemkumbuka sana mchungaji. Kwa hiyo aliponitumia ule ujumbe nikajua kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kwa hiyo huyu ni Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji, nakushukuru kwa kunipa neema, lakini pia kukaa rohoni kumsikiliza Mungu. Usipokuwa makini katika kukaa na kumsikiliza Mungu, kuna season kwa habari ya maisha yako inaweza ikakupita. That's why you have to be awake every time. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nitafundisha kwa habari ya neno la majira yako. Neno la majira yako, lijue na ulifuatilie neno lililotumwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, na ikawe nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Mungu akainua akaita nuru mchana, na giza akalita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Neno la Mungu linaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukisoma maneno ya Mungu haya mara kwa mara.
Sasa leo nataka tukaone kwa habari ya neno la majira yako, au kulijua na kulifuatilia neno la Mungu ambalo limetumwa kwa ajili ya maisha yako. Neno la Mungu linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kusoma kwenye tafsiri za Kiingereza anasema it was shapeless, it was void. Sawa? Nchi ilikuwa ukiwa tena ilikuwa utupu. Na anaendelea pale anasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji, na baada ya hapo Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba katika uumbaji vitu vyote hivi tunavyoviona ambavyo Mungu aliviumba, Mungu aliviumba kwa neno lake. Maanake alitamka neno, alilituma neno, na neno ndio likaja likatengeneza vitu. Na ndio asili ya Mungu katika maisha yetu, kwamba katika kitu chochote ambacho Mungu anataka kukifanya, Mungu huwa ana tabia ya kulituma neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa ana tabia ya kulituma neno. Ukisoma kwenye Waebrania, neno la Mungu linasema kwamba kwa imani twafahamu dunia au ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake viliumbwa kwa neno la Mungu, wala vile vinavyoonekana havikuumbwa kwa kutumia vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo kila kitu unachokiona katika dunia hii asili yake ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo anasema nayo nchi ilikuwa na ukiwa na utupu. It was void, maana yake ilikuwa haina kitu. Ilikuwa shapeless, maana yake ilikuwa haielezeki. Mungu anapotaka kugusa maisha ya mtu, anapotaka kumtoa mtu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, Mungu hakuletei fedha. Sawa? Mungu hakuletei mali. Mungu anakuletea neno. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake ni kwamba chochote tunachokiona kilianza na neno la Mungu. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika huduma ilipokuwa inaanza, mchungaji ulipokuwa unaanza huduma, ulianza na neno. Na ndilo neno ambalo Mungu anasema ulikumbuke lile neno alilokupa wakati unaanza kufanya huduma. Katika kuanza kufanya huduma, sio kwamba unaanza na vyombo, no. Sio kwamba unaanza na fedha au na kiwanja, no, unaanza na neno. Na ndani ya neno, neno la Mungu linasema ndani ya lile neno kulikuwemo na uzima. Ina maana ndani ya neno ambalo Mungu anakupa kuna future. Ndani ya neno ambalo Mungu anakupa kuna maisha. Ndani ya neno ambalo Mungu anakupa kuna tumaini ya maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. In the beginning, God. Not money. Not even people. Not even these material things. In the beginning, God. God. Neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo katika mwanzo wa jambo lolote, mtaji ambao Mungu atakupa ni neno.
Ndani ya neno kuna uzima, ndani ya neno kuna maisha, ndani ya neno kuna tumaini. Soma kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Kianzia mstari wa 8, Isaya 55 kuanzia mstari wa 8 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema njia zangu mimi sio kama njia zenu. Njia zetu sisi wanadamu tunaamini ya kwamba ili niweze kufanya huduma lazima niwe na watu ambao kwanza watanipa fedha, watu ambao watanipa mkono wa shirika. Ni kweli watu ni wa muhimu, lakini Mungu anasema njia zangu mimi si sawa na njia zenu. It means there is godly ways. Sawa? Anasema mawazo yangu mimi sio mawazo yenu. Mchungaji, mawazo yako wewe ni kujenga kanisa lenye watu 1000 2000, lakini Mungu anataka kupatia Dodoma nzima.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia za Mungu na mawazo ya Mungu ni tofauti sana na njia zako na mawazo yako. Anasema kama vile ambavyo mvua, sawa, inashuka na theluji inashuka kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mkate na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu. Yaani Mungu analifananisha neno lake na kama vile mvua inavyonyesha kutoka juu mbinguni au umande unavyoshuka. Mvua inaposhuka au umande unaposhuka, chochote kilichopo katika uso wa nchi kinamea, kinakuwa. Maanake yule ambaye amepanda mbegu, at the end of the day atapata mavuno. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yake na litafanikiwa katika yale niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni nini? Mungu anapolituma neno, neno linakuwa lina assignment.
Yes.
Neno linakuja kama package. Neno linakuja kama kitu ambacho kimekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapolituma neno lake duniani, maanake ni nini? Maanake ni Mungu anakuja duniani. Kwa sababu gani? Hauwezi ukamtofautisha Mungu na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni kwamba hilo neno litatimiza mapenzi yake na litafanikiwa katika yale niliyolituma. Maanake neno linapokuja katika maisha yako, lile neno linakuwa limekuja na assignment, linakuwa limekuja na kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya lile neno limejikamilisha kila kitu. Ndani ya lile neno kuna huduma, ndani ya lile neno kuna utumishi, ndani ya lile neno kuna watu, ndani ya lile neno kuna fedha, ndani ya lile neno kuna kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya assignment. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure. Anafananisha neno ambalo Mungu amelituma katika maisha yako kama vile mvua inavyoshuka au umande unavyoshuka, kwamba mvua itakaponyesha au umande utakaposhuka lazima kuna matokeo yatatokea. Ndivyo lilivyo neno la Mungu ambalo analituma katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Zaburi sura 107 mstari wa 20.
Zaburi 107 ukisoma ule mstari wa 20 anasema hulituma neno, ukianzia mstari wa 19, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake. Hawa watu wamekaa, wapo katika shida, wapo katika maangamizo. Mungu anachokifanya yeye analituma neno, na kazi ya lile neno ni kuwatoa watu katika maangamivu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapojiona ni neno ambalo limetumwa duniani, yani liko duniani, yani linatembea, na ndio maana chochote unachokihitaji kwa ajili ya wewe kulitimiza kusudi au shauri la Mungu katika maisha yako kimo ndani yako.
Yes. Yes.
As long as Mungu yuko ndani yako, as long as Yesu yuko ndani yako, Yesu ni neno la Mungu lililotumwa ndani yako.
Amen.
Yeye ni yote katika yote. Yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Kwa hiyo wewe ni neno ambalo linatembea duniani na limebeba assignment, limebeba kusudi, limebeba shauri. Sasa Mungu anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yake na litafanikiwa katika yale niliyolituma. Ina maana ni nini? Neno limetumwa na lina assignment maalum, haliwezi likafanikiwa nje ya lilichotumwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Neno ambalo Mungu analituma katika maisha yako limejitosheleza kwa kila kitu. Sasa wewe inatakiwa ulijue hilo neno na ulifuatilie hilo neno. Watu wengi sana ukiwauliza duniani, what's your assignment? What's your purpose on the earth? Watu wengi sana wapo duniani lakini hawajui duniani wanafanya nini. Kabisa nakwambia. Watu wengi sana duniani wako wanaishi maisha ambayo yani hayana kitu, yani hakuna kitu ambacho kinawaongoza, yani tunasema maisha yanayoongozwa na kusudi. Watu wengi sana wako duniani wanazaliwa, wanaishi maisha ya bora liende, baada ya muda wanaondoka duniani, lakini kimsingi unakuta hakuna kitu ambacho mtu amefanya. Marehemu Dr. Myles Munroe alisema kwamba sehemu tajiri duniani, akasema ni kwenye cemetery, kwenye makaburi. Akasema watu wengi sana huwa wanafikiri kwamba matajiri wakubwa wa duniani ni wale ambao wapo kwenye migodi ya dhahabu au wapo kwenye visima vya mafuta, kwamba wale ndio matajiri wakubwa duniani. Akasema no, utajiri mkubwa duniani upo kwenye makaburi. Kwa nini upo kwenye makaburi? Kwenye makaburi kuna watu ambao walizaliwa na ndoto lakini hawajawahi timiza zile ndoto hata siku moja. Kwenye makaburi kuna watu ambao walikuwa wana nyimbo ambazo walitamani waimbe na Mungu alikuwa ameweka ndani yao, lakini wamekufa na nyimbo zimeingia kaburini. Kwenye kaburi kuna watu ambao walikuwa wana vitabu ndani yao na Mungu alikuwa amekusudia waandike vile vitabu, lakini wamekufa navyo vile vitabu, wameingia navyo kaburini. Kwenye kaburi kuna watu ambao walikuwa wana ndoto za kuja kufungua biashara na makampuni makubwa, yaani ni neno ambalo lilikuwa limetumwa kwenye maisha yao, lakini hawajawahi timiza chochote. Akasema kwamba kwenye kaburi kuna utajiri mkubwa sana ambao umefunikwa kule. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo wewe ni neno la Mungu ambalo limetumwa, na hilo neno limetumwa katika majira na nyakati kama hizi. Neno la Mungu linaposema kwamba akasikia tabu zao na malalamiko yao, alafu hulituma neno Kuwatoa katika maangamivu yao. Ina maana ni kwamba katika dunia hii yenye matatizo na yenye changamoto nyingi, wewe ni neno lililotumwa kwa ajili ya utatuzi wa matatizo katika dunia hii. Sasa changamoto ni kwamba watu wengi sana wanaishi na hawajui matatizo au changamoto ambazo inatakiwa wazitatue katika dunia hii. Na ndio maana ukitaka ujue kwamba wewe ni neno ambalo limetumwa, iko hivi. Mungu anapolituma neno lake kwa ajili ya kuja kuleta kufanya ukombozi katika dunia, lile neno linakuwepo, linatafuta,
Mm-hmm.
linamtafuta mtu au linatafuta saa.
Yes.
Kitabu cha Yeremia sura ya 25. Kuna kitu kimoja nataka nikuoneshe hapo. Kitabu cha Yeremia sura ya 29. Amina, tuanze sura ya 25. Atasoma kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 14, sawa? Yeremia sura ya 25 mstari wa 8 mpaka mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu, angalieni nitapeleka watu na kuzitoa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana. Nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakao ndani yake, na juu ya mataifa haya yote yaliyoko pande zote. Nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa na ukiwa wa daima. Tena nitawaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha. Anaendelea mstari wa 20 na 11, anasema na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Okay. Ukisoma mstari wa 14 anasema, kwa maana mataifa mengi na wafalme wakuu watawatumikisha, naam hao pia nami nitawalipa kwa kadri ya matendo yao na kwa kadri ya kazi ya mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Israel wamekosa mbele za Mungu, na kwa sababu wamekosa mbele za Mungu, tunajua kwenye Biblia every time Israel wakifanya makosa mbele za Mungu, Mungu alikuwa anawapa adhabu, na moja ya adhabu alikuwa anawapa, anawapeleka mikononi mwa maadui zao, anawapeleka katika nchi ya utumwa. Sasa hapa kwa sababu wamemkosa Mungu, Mungu anazungumza kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Sawa? Anawaambia hawa watapelekwa Babel na watakaa huko Babel mpaka miaka 70 itakapofika. Ukisoma kuanzia mstari wa 11 anasema, na nchi yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, na mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia nami nitaifanya kuwa ukiwa milele. Hawa jamaa wamemkosa Mungu, na Mungu kupitia neno lake, kupitia kinywa cha nabii Yeremia anasema hawa jamaa nitawapeleka utumwani Babeli miaka mingapi? Miaka 70. Na mara baada ya miaka 70 nitampiga mfalme wa Babeli na nitaukomesha utumwa wa Babeli, hawa jamaa nitawatoa. Hilo ni neno ambalo Mungu alikuwa amelitamka, ni neno ambalo Mungu alikuwa amelisema, na neno la Mungu ndio lina future. Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma sura ya 29 pale mbele utaandika tu kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 14. Yeremia anazungumza kitu hicho hicho, sawa? Anazungumza na anaweka vizuri huo nabii ambao Mungu alizungumza kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Utasoma kwa wakati wako, sawa? Lakini sasa nataka tuone kitabu cha Daniel. Daniel ile sura ya 9, maombi ya Daniel kwa ajili ya watu. Daniel anasema, Kuanzia mstari wa kwanza sura ya 9. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi aliyetawala kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ushikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda matendo maovu na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alizungumza na nabii Yeremia kwamba hili taifa kwa sababu wamefanya dhambi, nitawapeleka utumwani Babeli. Miaka mingapi? Miaka 70. Kwa hiyo hawa jamaa wamekaa katika hali ya utumwa miaka 70. Lile neno ambalo Mungu alikuwa amelitamka ndio unabii ambao unatimia kwenye maisha yao kwamba miaka 70 hawa jamaa watakaa utumwani. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Maanake ni neno ambalo lilitumwa, ni neno ambalo lilisemwa.
Yes.
Na Mungu alisema kwamba baada ya miaka 70 nitakomesha ule utawala wa Babeli. Baada ya hapo nitawatoa hawa jamaa. Ni neno ambalo Mungu alilitamka. Sasa ile kwamba Mungu alilitamka lile neno, majira ya utimilifu wa lile neno yalipotimia, haikutosha tu kwamba Mungu peke yake ndio alitimize lile neno. No, neno la Mungu linasemaje? Sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu.
Hallelujah.
Ina maana ni nini? Katika kila neno ambalo Mungu ametamka kwa ajili ya maisha yako, katika kila unabii ambao Mungu ametamka kwa ajili ya maisha yako, kuna sehemu ya Mungu, lakini pia kuna sehemu yako wewe katika kushirikiana na Mungu ili kuhakikisha ule unabii ambao Mungu aliutamka unatimia.
Unatimia. Hallelujah.
Sasa Danieli amekaa, ni majira ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia.
Mm.
Yaani inawezekana sasa ulikuwa ndio mwaka wa 69 au inawezekana ndio mwaka wa 70 unaanzaanza.
Yes, exactly.
Lile neno lipo katika ulimwengu wa roho, linatafuta mtu, linatafuta mtu. Ni nani ambaye atakuwa na ufahamu ili niwe aweze kujua kitu ambacho ninataka nifanye kwa habari ya taifa la Israeli? Ni nani ambaye ana ufahamu? Ni nani ambaye ana ufahamu?
Yes.
Neno la Mungu linasema Danieli katika kukaa na kuvisomasoma vitabu
Mm.
akakutana na nyaraka za Yeremia.
Hallelujah.
Danieli anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. That's why I love to read books.
Hallelujah.
Anasema alipoanza kuvisoma vitabu, ghafla akapata ufahamu alipopitia nyaraka za Yeremia kwamba itakapofika miaka 70 hawa jamaa hawa watatoka.
Mm.
Manake katika ulimwengu wa roho, yani kuna dude linazunguka linasema it is a time now.
Yes.
It is a time now. It is a time now. Lakini je, ni nani sasa ambaye atakaa na kumsikiliza Bwana? Kuna mahali neno la Mungu linasema ni nani ambaye atakaa na kusikia na kusikiliza kwa ajili ya wakati ujao?
Hallelujah.
Kuna mahali neno la Mungu linasema Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize kwa habari ya mambo yatakayokuja, kwa habari ya kazi ya mikono yangu, haya niagizeni. Kwenye kitabu cha Amos neno la Mungu linasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwapasha habari watumishi wake. Kwa hiyo Danieli amekaa katika kukaa na kusoma nyaraka, anaona ni kama kuna kitu kinanitafuta. Unajua iko hivi, neno la Mungu huwa linafunuliwa kwa wakati, na neno la Mungu linapofunuliwa kwa wakati huwa linakuwepo katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linasemaje? Ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litafanikiwa katika yale niliyolituma. Neno la Mungu lililotumwa linapokuja katika maisha yako, yani linakuwa linakutafuta, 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 linamtafuta mtu ambaye atakuwa yuko tayari kushirikiana na Mungu. Na ndio maana unaweza ukawa unatamani sana kufanya kitu, sawa? Mungu anakupa wazo la kufanya kitu, Unatamani kufanya hicho kitu na Mungu anakusemesha na Mungu anakusisitiza. Ni neno la Mungu hilo hapo kwa wakati wako. Na ndio maana mchungaji, kuna baadhi ya mambo unaweza kukuta katika huduma kule zamani ulikuwa haujayafikiria, lakini sasa hivi unakuta kuna pressure, kuna msukumo ambao unakuja kuyafanya. Ni neno la wakati liko juu.
Hallelujah. Yes.
Sasa neno ambalo Mungu analituma kwa wakati ili liweze kutimiza mapenzi yake, siku zote linakuwepo tu katika ulimwengu wa roho. Mungu anasubiri ni nani ambaye atalidaka hilo, na ndio maana assignment ambayo Mungu anakupa wewe, usipoidaka kuna mtu mwingine ataidaka. Alafu sasa Mungu jinsi alivyo atakuonesha, na akikuonesha utasema, yani Mungu wangu, nilikuwa na wazo hili hili.
Kabisa. Amen.
Ulikuwa na wazo hilo hilo, lakini ulishindwa kudaka kwa wakati.
Yes.
Wakati ulioamriwa ni wakati muhimu sana.
Amen.
Ni wakati ambao umebeba majibu. Umebeba majibu. Sasa ngoja nikuoneshe kitu kimoja.
Amen.
Oh, muda wenyewe umeisha sasa. Ngoja nimalizie kidogo. Bado dakika ngapi mchungaji?
Bado kama dakika 20.
Nashukuru kwa kuniongezea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma hiyo Danieli sura ya 9 yote, sawa? Utaona Danieli alipokuwa amepata ufahamu na ameingia katika maombi na kuomba na kuungama. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 20, Danieli anasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Uh-huh.
Ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishikiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kuitengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia zake na handaki, naam, nyakati za taabu. Na anaendelea kule mbele, lakini ninachotaka ukione hapo ni kwamba Daniel alipokuwa anaomba, sawa, malaika Gabriel anakuja anamwambia, akaongea nami akasema, Daniel, nimetokea sasa nikupe akili upate kufahamu. Anamwambia muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako, kwamba hiki ni kipindi ambacho Mungu kupitia nabii Yeremia alizungumza kwamba atawatoa, sawa, katika utumwa, atawapeleka katika levels nyingine, atawapeleka na atawarudisha katika nchi yetu, sawa. Anasema assignment hii itatimia katika kipindi cha muda wa majuma 70. Ina maana ni nini? Katika kile kipindi cha majuma 70 ilitakiwa Daniel apate ufahamu ya kwamba katika kipindi hiki cha majuma 70 kuna kitu inatakiwa kizaliwe. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Kalenda ya Mungu na neno ambalo Mungu analituma katika maisha ya mwanadamu ni moja ya jambo la muhimu sana.
Yes.
Kutembea katika kalenda ya Mungu, kujua lile neno ambalo Mungu amelituma katika nyakati husika, kujua nini Mungu anataka ufanye katika nyakati hizo ili uweze kushirikiana na Mungu.
Amen. Yes.
Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 12 mstari wa 32, anazungumza habari za wana wa Isakari. Neno la Mungu linasema wana wa Isakari walikuwa wana akili ya kujua nyakati na majira na mambo ambayo Israeli wanapaswa kuyatenda kwa kuzingatia nyakati.
Yes.
Utendaji wao ulikuwa Zingatia nyakati. Mungu anamwambia Danieli kupitia na malaika Gabriel kwamba Gabriel, katika haya maombi unayoomba, muda wa majuma 70 umeamriwa ili neno hili sawa, inatakiwa katika kipindi cha majuma 70 liwe limeatamiwa na kitu kipya kiwe kimezaliwa. That was an appointed time. Wana wa Isakari walikuwa wana akili za kujua nyakati, lakini walikuwa wanajua nini cha kufanya kulingana na zile nyakati.
Yes.
Kuna mahali ukisoma nadhani kwenye kitabu cha Luka 19 kama sikosei, Yesu anasema kwamba alipoona mji akaulilia, akasema laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya leo yale yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa sababu zitakuja wakati ambapo adui zako watakuzingira, watakujengea boma, wakuzingire wewe na watoto wako. Lakini hayo yote ni kwa sababu haukujua wakati wa kujiliwa kwako. Haukujua majira ya kujiliwa kwako. Majira ya kujiliwa kwako ni yale majira ambayo Mungu anakujia. Na Mungu anakujiaje? Mungu anakujia kwa kulifunua lile neno ambalo amelikusudia kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa lugha ya Kiebrania hiyo wanasema kairos moment. Kairos iko hivi. Tunaishi katika huu muda wote tulionao. Huu muda wote tulionao. Kwenye historia tukawa tunasema chronological order. Chronos ni neno la Kigiriki, the passage of time. Muda huu wote ambao tunaishi, yani tangu dunia ilipoanza, inavyoendelea, hii yote tunaita the passage of time. Muda. Sawa? Lakini kuna muda katikati ya muda ambao Mungu huwa anawatembelea watu wake. Kuna muda katikati ya muda ambapo jambo huwa linakuwa linazaliwa. Kwa lugha ya Kiebrania wanasema kairos moment. Kairos moment ni opportunity time, ni muda wenye fursa.
Yes. Amen.
Mwanamke abebi ujauzito wakati wote, ila ni katika muda. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, mambo hayazaliwi wakati wote, mambo yanazaliwa katika muda.
Yes.
In the kingdom of God, people do not become great because they pray so hard. One of the mystery behind is how they collaborate with God in their kairos moment.
Hallelujah.
Iko hivi. Yaani kwa wale watu ambao wako kwenye ndoa, hata wale watu washiriki kwa kiwango gani, hakuna mimba itakayozaliwa. But katika zile siku tu kidogo tu,
Yes. Hallelujah.
ndivyo ilivyo kutembea na Mungu. Kwa hiyo kuna majira ambayo Mungu ameyakusudia yanaitwa kairos moment. Kairos moment ni ule muda ambao umebeba kitu cha kimungu katika maisha yako.
Oh, yes. Glory, glory.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Danieli inawezekana alipokuwa anasoma zile nyaraka za Yeremia akaja kugundua, no, this is our kairos moment.
Yes.
There is something that has to be born out.
Yes.
Kuna kitu ambacho inatakiwa kizaliwe katika kipindi na katika majira haya.
Amen.
Huu ni wakati wa kujiliwa kwetu. The moment we lose this opportunity, we will keep on suffering.
Hallelujah.
Okay, mwanafunzi anapokuwa anasoma shule, si unajuaga tunapokuwa tunasoma ile labda form 1 mpaka form 4, miaka mingapi? Miaka 4. Mwanafunzi anaweza akafeli form 1 lakini akaingia form 2, akafeli form 2 anaingia form 3, akafeli form 3 anaingia form 4. Ili atoke form 4 kwenda form 5, kuna kipindi ambacho anakuwa na mtihani mmoja ni wa muhimu sana. Ule wakati ambao mwanafunzi anafanya mtihani wa NECTA ni wakati wa muhimu sana. Kwa sababu gani? Ule ni wakati ambao akifaulu vizuri utamtoa kutoka level moja kumpeleka kwenye level nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akipoteza ile moment atarudia. Kwa hiyo ni namna ambavyo yeye atashirikiana na yale majira ili kitu kipya kiweze kuzaliwa, aende katika ngazi nyingine.
Yes. Amen.
Sasa Wewe unakumbuka ile mitihani ya form 4 tulipokuwa tunasoma kipindi kile? Tulikuwa tunasoma, unaweka hadi maji kwenye miguu, kwenye beseni maji ya baridi. Unasoma, unakunywa na kahawa hata kama hujai kunywa kahawa. Unasoma, mimi nakumbuka nilikuwa nalala kwenye viti, natandika viti viwili. Masaa mawili tu, masaa matatu. Mnakuwa mna group discussion za kutosha. Kwa nini? Ni kwa sababu ule muda ni wa muhimu sana. Yaani kuna kitu ambacho kinatakiwa kizaliwe. Na nikifeli tu narudia darasa, siendi level nyingine. Kairos moment. Biblia inasema majira ya kujiliwa kwako. Yale majira ya kujiliwa kwako, Mungu huwa analituma neno. Na Mungu akilituma neno, lile neno ndio linakuwa limebeba hali yako ya baadaye. Neno lile Mungu analituma kama mbegu. Lile neno limebeba watoto, lile neno limebeba future, lile neno limebeba huduma.
Amen.
Na anasema kwamba halitanirudia bure.
Mm.
Kama wewe hautalifanya, wako wengine watalidaka, watalifanya. Mungu alimwambiaje Mordekai? Alimwambiaje Esther?
Yes.
Esther, ni nani ajuaye ya kwamba uliujia ufalme kwa majira kama haya? Nani ajuaye? Lakini akasema ukinyamaza wewe ndipo kutakapotokea msaada kwa namna nyingine. Ina maana ni nini? God has other option. Kama wewe utakataa kusimama kwa ajili ya familia yako, kama wewe utakataa kusimama kwa ajili ya kanisa, kama wewe utakataa kusimama kwa ajili ya taifa, kama wewe utakataa kusimama katika assignment ambayo Mungu amekuitia, Mungu ana alternatives zingine.
Hallelujah. Amen.
Abeli alipokufa, neno la Mungu linasema Adam alipomjua mke wake tena, wakampata nani? Enosh.
Mm.
Wakampata Seti. Seti akaja akamzaa Enosh. Neno la Mungu linasemaje? Hapo ndipo watu walipoanza tena kuliitia jina la Bwana. Abel alikuwa anaufahamu, ndio maana alimtolea Mungu sadaka. Shetani akatengeneza namna ya kumuua, kwa sababu huyu jamaa alikuwa na ufahamu wa kimungu na angeweza kuleta kitu cha tofauti katika familia. Adui alipomuua, bado Mungu akamleta Enosh baadaye. Neno la Mungu linasema Enosh alipokuja, jina la Mungu likaanza kutajwa tena. Kwa hiyo Mungu ana alternatives. Kama wewe ukishindwa kushirikiana na Mungu na kusimama kwenye nafasi ambayo Mungu amekuitia, bado God has a lot of alternatives.
Hallelujah.
Lakini utakuwa umekosa kitu kimoja kikubwa sana.
Amen.
Wewe ni neno la Mungu lililotumwa duniani. Tafuta kujua limetumwa kufanya nini, na utafanikiwa katika yale yaliyotumwa.
Mm.
Ukiendelea kusoma hizo habari za Daniel, utaona namna ambavyo Daniel amekaa kwenye maombi, anautafuta uso wa Mungu, anautafuta uso wa Mungu. Na unaona namna ambavyo upinzani ulikuwa unatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Adui alikuwa anajua no, haya ni majira mapya, kitu kipya inatakiwa kizaliwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukasense wakati mwingine kwamba ni kama kuna kitu Mungu anataka afanye kwenye maisha yako. Yaani, okay. Kwa mfano, Mungu huwa ndio anafanya appointment zote. Danieli yeye alikuwa anasoma kitabu cha Yeremia, si ndio? Lakini hebu jaribu kuangalia. Danieli anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Maana yake Danieli alikuwa asomi kitabu kimoja, alikuwa anasoma vitabu vingi. Lakini the days anasoma kitabu cha Yeremia na anapata kujua unabii ambao Mungu aliotoa kwa habari ya taifa la Israeli. Ilikuwa ni kipindi kile kile exactly ambacho miaka 70 imefikia. Yaani Mungu anapokuwa anaongoza hatua zetu, kuna watu ambao unaweza ukajiuliza, hivi mbona hatukuonana miaka mingi iliyopita? No. God is the God of seasons. Kuna vitabu ambavyo mimi nilivinunuaga, yani vilikuwepo nyumbani tu. Yaani nilikuwaga hata sina time ya kuvisoma. Juzi nimeamka asubuhi naangalia notebook yangu moja ambayo nilikuwa naandika masomo nikiwa chuo. Mungu alinipa masomo mengi sana. Yaani hadi wakati huo nikajiuliza, hivi Mungu haya masomo yani nitayafundisha kwenye platform ipi yani? Lakini juzi nimekaa ninaangalia. Mungu akaniambia, now it is the time. Now it is the time. Yaani yale masomo, just imagine mwaka 2015 mpaka leo.
9 years. Kinotebook changu fulani cheusi, masomo yako mengi mle, a lot of books. Mungu anaweza akakukutanisha na mtu katika wakati ulioamriwa, na huyo mtu anaweza akawa amebeba ujumbe wako.
Hallelujah.
Mungu anakukutanisha na vitabu ambavyo vitabu vimebeba ujumbe wako.
Amen.
Kuna neno ambalo unaweza ukasoma kwenye Biblia na hilo neno unasema mbona hili neno nilikuwaga nasoma siku zote sioni kitu chochote, lakini leo it's like God is speaking to me using this word. It is the Kairos moment.
Hallelujah.
Ni wakati wa kujiliwa kwako.
Amen.
Mungu anapotaka kulifunua neno lake kwako, hakuna mtu ambaye atakulazimisha maombi ya kufunga na kuomba.
Oh, yes.
Yaani Mungu anapotaka kufanya jambo kwako, yaani wewe mwenyewe tu ndani yako utashangaa una kiu ya kufunga na kuomba.
Yes.
Yaani unahisi yaani ni kama kuna kitu fulani inatakiwa kizaliwe.
Mm.
When your appointed time reach, hata hiyo situation ulionayo sasa hivi utakuwa uncomfortable. Yaani unaishi unaona hivi hapa nilipo, mbona yani naona yani it's like.
Mm.
Neno la Mungu linasema Moses ulipofika wakati wa yeye kuondoka kwa Farao, pamoja na kwamba mazingira kwa Farao yalikuwa ni mazingira mazuri ambayo yana kila kitu.
Mm-hmm.
And by the way, he was the next Pharaoh. He was the next Pharaoh.
Yes.
Yaani yeye ilitakiwa ndiye awe Farao anayekuja. But he was not comfortable with that situation. Kwa sababu gani? Kitu cha ukombozi, kuwakomboa wana wa Misri, kilikuwa kinapiga kelele ndani yake.
Yes.
Pamoja na kwamba alikuwa kwenye mazingira ambayo kila siku akiamka asubuhi anakula zile zinaita nini zile sausage.
Kwanza aliona mavi yale mazingira.
Yes.
Fika muda akaona ni mavi.
Alikuwa na kila kitu. Yeye amekulia kwenye jumba la ufalme.
Hallelujah.
Neno la Mungu linasema kwa imani Musa akaona no, hapana, siwezi nikakaa huku, ni bora niende kuteseka na ndugu zangu.
Yes.
He was uncomfortable. Ni nini? Kuna neno lilikuwa limetumwa kwenye maisha yake katika ule msimu. Lile neno linamtafuta Musa, lile neno linamtafuta Musa katika ulimwengu wa roho. Kosa la Musa, kosa la Musa, kile kitu kilivyokuwa kinapiga kelele, akaenda moja kwa moja. The moment ameona Mwebrania
Kaanza kazi.
anateswa, jamaa akaenda kufanya kazi, kamuua Misri. Kaona tena Mwebrania mwingine anataka enda, yule jamaa anasema unataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule jamaa juzi. Akasema ay ay ay, kumbe waliniona. Jamaa akakimbia. Ni nini? Muda wake ambao Mungu amekusudia kumwita umefika. Lakini Moses changamoto yake hakuwa na utulivu. And it costed him 40 years. Lile neno lilikuwa linamtafuta. Lile neno lilikuwa linamtafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Mchungaji, dakika zile 20 ulizoniongeza nadhani zimeisha. Tusimame tuombe basi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe ni neno la Mungu lililotumwa. Una assignment. Kuna assignment ambayo Mungu amekubebesha. Wewe ni neno ambalo Mungu amelituma katika majira haya, katika dunia hii. Na wewe ndani yako umebeba majibu kwa ajili ya dunia hii. Nani ajuae ya kwamba wewe umebeba majibu kwa ajili ya familia yako? Nani ajuae ya kwamba wewe umebeba majibu kwa ajili ya taifa lako? Tatizo ni kwamba Mungu anapokuwa anazungumza na wewe vitu kama hivi, na wakati mwingine you can see ndani yako, lakini unasema na mimi sasa mimi haiwezekani kabisa, sababu Mungu atafute mwingine. No, nani ajuae? Inawezekana wewe ndio Gideon wa familia yako. Inawezekana wewe ndio Debora wa kizazi chako. Neno limetumwa kwa ajili ya maisha yako. Hilo neno lipo, linazunguka, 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 linaendelea kukufuatilia, linaendelea kukufuatilia. Na wakati mwingine hata Mungu anapokuwa na kurudi, ulikuwa una Roho wa Mungu ananiambia kitu kimoja. Nilitaka nizungumze mfano wa Petro, lakini Roho wa Mungu ananiambia sio Petro. Kuna mtu yuko hapa, ndio Petro mwenyewe. Kuna vitu Mungu alianza kufanya ndani yako, alianza kufanya ndani yako. Kuna kazi unajua Mungu alianza kufanya ndani yako. Lakini wewe unajua mahali ambapo ulipitiaga.
Unajua mahali ulipopitiaga kile kitu ukakidondosha ukakiacha. Okay, tazungumza hivi. Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu na amekaa na Yesu na ametembea na Yesu more than 3.5 years. But alipopita kwenye nyakati ngumu, Yesu aliposulubishwa akafa, Petro akaondoka pale akaenda kuvua samaki. Aliporudi kuvua samaki, mambo hayakwenda vizuri. He was disappointed at that time. He was disappointed. But Jesus appeared to him and he shown his mercy to Petro. Akasema, Bwana mkubwa, tumekaa tumevua usiku kucha, hatujapata kitu. Ukikimbia assignment ya Mungu hauwezi kufanikiwa katika maisha. But even at that moment, it was Jesus tried to show the mercies to Petro. Akamwambia Petro, rusha jarife upande wa kuume. Akasema, no, you know, I'm a professional in this field. And what you are trying to tell me is against my professional discipline. But kwa neno lako nitazishusha nyavu. Walivyozishusha nyavu, neno la Mungu linasema wakati ule walipata samaki wengi sana. Petro akasema, ondoka mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi. But Jesus appeared to Petro and he told him, Petro, do you love me more than this fish? Kumbuka, Yesu amerudi tena kwa Petro, anasema, Petro, pamoja na kwamba uliniacha, pamoja na kwamba uliiacha huduma na utumishi niliyokuitia, ulikuwa mwombaji, kuna vitu ambavyo Mungu alikuwaga anazungumza na wewe. Kuna vitu vingine Mungu alikuwaga anakuambia kupitia ndoto, lakini ukasema changamoto za dunia, matatizo ya dunia na tabu za dunia, ukaviacha. Lakini Yesu anamtokea tena Petro, anamwambia, ulikuwa ni mtume, nilikuandaa kuwa mtume, pamoja na kwamba ulinisaliti, lakini bado nimekujia. Still you are my servant. Bado kuna vitu nimewekeza ndani yako. Upendo nilionao mimi juu yako ni zaidi ya dhambi ambayo umefanya, ni zaidi ya usaliti ambao umenisaliti. Pamoja na kwamba matatizo na changamoto ulizopitia, but my love to you ni neno ambalo lilimjia Petro, lilikuwa linamtafuta Petro wakati ule. Na ili kuonesha kwamba Mungu anajali au Yesu anajali, Yesu alipoenda kwa Petro, even at that moment Petro alikuwa broken, alikuwa discouraged kwa sababu amevuna usiku kucha, hawajapata kitu chochote. But when Jesus appeared, anajali hali za mioyo yetu, akamsaidia Petro akapata samaki wengi. Lakini namwambia Petro, wanipenda mimi kuliko hawa samaki? Lisha kondoo zangu. Wanipenda mimi kuliko hawa samaki? Lisha kondoo zangu. Yuko mtu au wako watu ambao wanadhani vile vitu Mungu alikuwa anawasemesha it was nonsense. No. Mungu anapokusemesha kitu, utimilifu wa kile kitu umefungwa katika wakati, umefungwa katika majira. Na unajua kwa nini mara nyingi sana huwa tunaacha? Ni kwa sababu Mungu kitu anachokusemesha ni kikubwa kuliko uwezo wako, ni kikubwa kuliko ufahamu wako, ni kikubwa kuliko desturi yako. Inawezekana huduma na utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako, yani hata hapa Tanzania hujawahi ona. Sasa umeshaanza kufanya comparison, unasema inawezekana tu ni mawazo yangu. No, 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 no. Neno la Mungu linakujia kwa wakati. Ukisoma mahali fulani habari za Samuel, Ile Samueli wa kwanza 3:19, neno la Mungu linasema Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Yako maneno mengi ambayo Mungu alikuwa ametupa, lakini inawezekana tumeangusha. Ninataka kuomba na mtu ambaye anasema kuna neno la Bwana nililiangusha. Kuna kitu ambacho Bwana alikwambia alafu ukakidespise, alafu ukakidharau, alafu ukamwekea Bwana mpaka, ukadhani kwamba Bwana hawezi. But I want to tell you, we are in the seasons ambayo Mungu analijia kanisa lake kufufua vitu ambavyo vilikuwa vimekufa, kufufua ndoto zilizokuwa zimekufa, kufufua kazi yake ambayo ilikuwa imekufa. God, He is reviving us. He is reviving us again. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu, wewe unajua ndani ya mioyo ya watoto wako, unajua hata waliopitia wakaacha yale maono, wakaacha ile kazi, wakaacha ule utumishi. Yesu unajua, na leo umewajia tena. Kama Yesu alivyomjia Petro, Yesu amekujia wewe tena. Anasema, je, unampenda? He is ready. He is ready. Natamani niombe na mtu ambaye anasema kuna vitu Yesu aliwekeza ndani yangu. Kuna neno ambalo Yesu aliwekeza ndani yangu. I want to pray with you. Utasogea hapa mbele. Natamani niombe na wewe. There is a restoration that God want to do in our life. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka afanye. Ulikuwaga unaota ndoto zamani, yani ulikuwaga unaota ndoto, yani wewe kwako jambo la Mungu kuzungumza na wewe, kukupa maono, kukuelekeza, yani ilikuwa sio kitu kigeni. But at this moment you don't see. Kuna huduma ya maombi na maombezi ulikuwa unaifanya. Kuna utumishi ambao Mungu alikuwa ameweka ndani yako, lakini sasa hivi unaona kama vile vitu vimekufa. Roho Mtakatifu. Eterefesekete. Ikikisikiti. Viko vitu bado Roho Mtakatifu ananiambia bado kuna mtu, kuna kijana wa kiume yuko huko. Kuna kijana wa kiume yuko ambaye Roho Mtakatifu aliwekeza vitu ndani yake. Anataka avichipue hivyo vitu. Anataka avichipushe hivyo vitu. Sogea hapa mbele. Roho Mtakatifu anataka avichipushe hivyo vitu ndani yako. Kuna kijana wa kiume yuko huko, Roho Mtakatifu bado anakuita. Roho Mtakatifu bado anakuita. Hauwezi ukakaa salama kwa sababu usipotaka kusema ndio kwa Bwana na kulipokea lile neno ambalo Bwana amelituma kwa ajili yako, vile vitu Mungu anaweza akavifanya kupitia mtu mwingine, but hautakuwa na amani katika maisha yako. Sikiliza nikwambie, katika maisha haya sio fedha itakayokuletea amani, sio mali wala magari yatakuletea amani. Yesu anasemaje? Chakula changu ndio hiki, niyatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaikamilishe kazi yake. Maana yake ni nini? Katikati ya kuyatenda mapenzi ya Mungu kuna kitu kinachoitwa utoshelevu wa nafsi. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya watu hawa. Inua mikono yako juu. Wote hadi kule nyuma, inua mikono yako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninasogea mbele zako mchana wa leo. Asante kwa sababu kuna neno umelituma kwa ajili yangu katika majira haya. Asante Bwana Yesu kwa sababu mimi ni neno lililopo duniani katika majira haya. Ndani yangu, ndani yangu kuna kazi, ndani yangu kuna wajibu, ndani yangu kuna wito. E Bwana, nisaidie, nipe neema kutumia vizuri majira haya na nyakati hizi, ili kile kitu umeweka ndani yangu kiweze kuzaliwa katika Jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kama ulivyosema, kama ulivyosema, ndivyo litakavyokuwa. Neno lako linalotoka katika kinywa chako halitakurudia bure. E Bwana, e Bwana, niko tayari, niko tayari, nitengeneze, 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 nitengeneze sawa sawa na wito na utumishi ulioniitia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, usiache neno lolote lililotumwa kwa ajili ya maisha yangu likadondoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya neema yako na nguvu zako. Asante kwa ajili ya hawa watu ambao Bwana umewaita. Najua viko vitu ambavyo Roho Mtakatifu utaendelea kuvitengeneza katikati ya maisha yao katika jina la Yesu. Pastor Jamila, karibu.
Rikatarabayandarabusika. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Mungu, kile umekusudia katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramayanda rabasaka rikatarabayanda, akapokea sahihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kilichokufa ndani yake, kila kilichokufa ndani yake kikazaliwe right now, right now, right now, right now, right now, right now, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wakapokee kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilicholiwa, kila kilichokufa, kila kilichochukuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Rejesha, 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 rejesha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Karaba ya kandarabasaya rikatarabashanda rabasika. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, uweza na nguvu vimo mabegani mwako. Mchana wa leo ya Bwana, sawa sana neno lako, ninaliachia neno la Mungu ndani yake, ninalituma neno la ukombozi, neno la kimamlaka, neno lifungualo kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo mchana wa leo kikamwachie, kikamwachie, kikamwachie. Sahihi, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Akawe huru kwa damu ya Yesu, akawe huru kwa damu ya Yesu. Ninalituma neno lake la uzima, neno lako Bwana la uzima, neno lako Bwana la uponyaji, neno lako Bwana la ukombozi, kwa jina la Yesu. Halitakurudia bure, halitakurudia bure, litatimiza mapenzi ya Mungu ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Arabayandarabasaka. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Asante Jehova Mungu wetu. Kila kilichokufa ndani yake, kila neno lililodondoka, oh Bwana, mchana wa leo tunalirudisha, tunalirudisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Kile kilichokufa, kile kilichoibiwa, kile kilichochukuliwa, kile kilichoondolewa, neno lililoondolewa, neno lililoibiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea mchana wa leo upya, pokea mchana wa leo upya, pokea mchana wa leo upya. Macho yaliyochukuliwa, macho ya roho, masikio ya roho, kwa jina la Yesu. Kila kilichoibiwa, adui hauna mamlaka, hatima yake hautachukua, hautanyang'anya, kwa jina la Yesu. Tunarejesha, tunarejesha lile neno la mamlaka, neno lenye nguvu, neno lenye uwezo, neno ambalo ni destiny yake, tunairejesha kwa jina la Yesu Kristo. Arabayanda rikatarabashanda rabasaka ribo yekeriamanda rabasaya rapakayatarabasia. Kwa jina la Yesu, neno la Mungu, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa jina la Yesu akarepea, akakarabati, akatengeneze, akafanya upya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sawa sawa na neno la Bwana mchana wa leo, sawa sawa na neno la Bwana mchana wa leo, halitodondoka tena chini. Kwa jina la Yesu litaenda kutimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Litambadilisha, litambadilisha, litamgeuza, litageuza, litageuza, litageuza nafsi na nia, litageuza na mawazo, litageuza kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako, ya kwamba unaenda kuyatimiza yote sawa sawa na neno lako. E Bwana, halitadondoka bure, litakuzalia matunda Mia kwa maelfu kwa utukufu wa jina lako.